Mpenzi mteule, makala Zilizala Viwanjani, makala ambayo yamekujieni mbashara na Chapadimba na Safaricom. Tusikia basi kauli ya Kalta Nasamba, anazungumziaje Chapadimba limemsaidiaje na pia analenga nini haswa baada ya safari hii ya Chapadimba?
Kayole Starlet imenipea opportunity juu unajua ukikuwa hapo unaweza onekana national team. Opportunity yangu hapa ni kujituma ili nikaweze kuonekana na national team, nikaweze kuitwa hadi mimi nikaone hiyo experience. Nikikuwa kule Barcelona nilikuwa naona sana Premier venye wanacheza. Nikasema one day hadi mimi nitafika hapo Premier. Na nilikuwa naiwakia CAT. Saa nikaenda home kidogo ni give up na hii futa, lakini one of my player, former player Ashley akanipigia simu akaniambia kuliko give up na futa kuja Kayole. Saa akanipea namba ya coach wao ndio nikakuja Kayole. Safaricom Chapadimba kwangu ilikuwa poa juu ilikuwa siku yangu ya kwanza kucheza. Sijawahi cheza Chapadimba na Safaricom. Ilinisaidia sana kuonekana. Nili work hard nikakuwa among the wale wenye walichaguliwa kwenda Spain na nilifurahi. Juu sasa mtu kama mimi sijawahi hata panda ndege, lakini Safaricom imenisaidia sana. I hope kutakuwa na ingine. Venye tulienda kule Spain, tulitrain na tukacheza tu friendlies. Haikuwa mbaya, experience ilikuwa poa na mimi nilikuwa among kwa kuitwa kwa kwenda kucheza na kutrain na maseniors wa kule Spain. Haikuwa mbaya, nilitrain vizuri. Wale wadogo ningependa kuwaambia wakikuja hapa grao wakuwe na mentality ya kucheza hii ball na wajiaminie tu, wasi give up, wajitume na kila kitu itakuwa sawa.
Kauli hiyo ya kipusa huyo Kalta Nasamba baada ya kushiriki katika awamu iliyopita ya Chapadimba. Tusikie kauli ya Nedi Moses Kithinji, anazungumziaje pia safari yake, anazungumziaje Chapadimba, kukizingatiwa kwamba Chapadimba ni safari ya kupalilia talanta za soka hapa nchini, kuhakikisha kwamba ligi kuu ya taifa ina nguzo muhimu, inadhibitiwa vilivyo na pia inapata talanta ambazo taifanya ikue ligi ya kumeziwa mate na wengi, na pia kudhibiti timu ya taifa Harambee Stars na Harambee Starlets. Hii hapa kauli ya Nedi Moses Kithinji.
Ligi imekuwa competitive sana. Tunapush tuko number 4, number 3 ametuacha na point moja, lakini bado tuko less game moja, ndio tunapush tuone vile itakuwa, ndio next tuone ama tutacheza hii promotion ya kuingia KPL. Nimetoka high school hiyo time, then sasa ilikuwa Chapadimba, so ilikuwa tu nikuwa mdogo mdogo hivi, tukaanza kucheza huku tu grassroots, ndio tukaenda regional pale Kitui, ilikuwa Matuu, tukapiga hiyo timu 1-0. Then sasa tukaproceed kwenda kucheza semi huko Meru. Game ya kwanza tulicheza ilikuwa ngumu kidogo, but tuliwahi kushinda hiyo game. Ndio sasa tukabidi final tucheze na Chuka University. Tukacheza ndio tukapewa red card, bado game ilikuwa 0-0, tukapewa red card kitu dakika 78 huko. Tukacheza tu tukajeka strong hadi game ikaisha draw, ikabidi tupige mapena. Bahati mbaya tu na ile tu ya game, watu wetu wawili wakatupa pena. Hapo ndo tulishindiwa, lakini kufikia hapo nilichaguliwa kama MVP kurespect hiyo nini hiyo Eastern Region, nikaambiwa ma MVP wanafaa kwenda Spain. So Safaricom Chapadimba ilibadilisha career yangu ya ball after kuchaguliwa kama MVP, tukaambiwa ma MVP wote wanafaa kwenda Spain, ndio tukaitwa pale hivi Nairobi, tukakuwa camp for around one week, tukawa tuna train vizuri, walikuwa wanatuweka fiti. Ndio time tulienda Spain, tukaenda academy ilikuwa inaitwa SD Huesca, na training za huko zilikuwa juu kuliko za hapa Kenya. Facility zao, discipline yao pia iko juu juu pale ni professional football, na nikaona pia pale facility zao ziko sawa, ligi yao iko juu, discipline wise, gym wise iko juu. Ndio tukaenda tukalaa, na niliona kukuwa professional lazima utie bidii na discipline pia. So siku yenye niligundua ball inaweza nipeleka mbali Ni hiyo time nilichaguliwa kama MVP, nikaambiwa tunafaa kwenda Spain for around 2 weeks camp. So after hapo ndo nilianza matimu zilianza kunitafuta. Matimu bigi bigi, ukapata kulikuwa na 3K inacheza NSL, kulikuwa na timu ingine Police Youth ilikuwa inacheza Division 2. Bado kuna timu ingine Fortune bado hiyo time ilikuwa inacheza NSL, na Ishara ilikuwa inacheza Division 2 pia. So in my mind nikaamua ni choose moja, nikachagua 3K na bado sahii nacheza ya 3K ndio tuna chase promotion. Okay, for me kitu inani motivate ni mi ni defender, sahii nacheza kaa right back. Kitu inani motivate ni nikipiga the best tackle pale tuna win game. Na pia kwa mazoezi na work hard sana, kocha anani push. So pia inakuwa encouragement kwangu, mnaenda game mnashinda, napata nimekuwa kwa squad ya first 11 yenye ilianza game. So hiyo psyche bado inakuwa. Na bado pia mi niko na dream zangu, nataka kuchase. Nasema kwa wachezaji wadogo, lazima ukuwe na discipline, lazima usikize coach wako na pia ujitolee kwa kucheza ball juu haikuangi rahisi kwa mchezaji. Lazima pia ujisacrifice na uweke God mbele. Na ukifanya hiyo kila kitu itakuwa tu sawa.
Naam, kutakuwa na fainali hii leo. Ni kauli hizo za wachezaji